Hii ni Talent Online TV, ni kualike tena kwa saa mwingine tufahamishane kile ambacho kimejiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, yani hapa nyumbani bwana. Kutoka Talent Online TV tunaambiwa Simba Sport Club yavuna bilioni 1.5 kwenye jezi. Ni kwamba uongozi wa Simba umeweka wazi kuwa mauzo ya jezi zao za msimu ujao wa 2021-22 yameandika historia mpya katika biashara ya jezi nchini, ambapo mpaka sasa tayari zaidi ya jezi 42 zimeshauzwa. Simba Ijumaa iliyopita waliweza kutangaza rasmi kuanza kuuzwa kwa jezi mpya za klabu hiyo zinazopatikana kwenye maduka ya mzabuni na mbunifu wa jezi hizo kampuni ya Vunja Bei, huku gharama yake ikiwa ni shilingi 35,000 kwa jezi za wakubwa na 25,000 kwa jezi za watoto. Lakini ambapo mpaka sasa inaelezwa tayari zaidi ya shilingi bilioni 1.4 zimekusanywa kupitia mauzo ya jezi hizo. Bwana, niendelee kukukumbusha pia unaweza kutufuatilia Instagram ikiwa ni Talent Online TV, pia YouTube kule Talent Online TV. Basi ni kwamba tangu kuanza kuuzwa kwake jezi hizo zimekuwa gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii, huku mashabiki wengi wa klabu hiyo wakijitokeza katika maduka ya Vunja Bei na wakala wake kwa ajili ya kuzinunua. Akipiga story na Champions Jumatatu, kaimu ofisa habari wa Simba Ezekiel Kamwaga alisema tumeweka historia mpya ya mauzo ya jezi kwa upande wa klabu hapa nchini kupitia jezi zetu za Simba kwa msimu ujao wa 2021-22, ambapo mpaka sasa zaidi ya jezi 42,000 zimeshauzwa. Bado tunaendelea kufanya mapitio mapya ya takwimu hizi kwa kuwa mashabiki wa Simba wanazidi kuzinunua kwa kasi tangu kuzinduliwa rasmi mtandaoni siku ya Ijumaa, na wazi sasa hata Vunja Bei mwenyewe anajivunia kuwekeza kwenye klabu kubwa kama Simba Sport Club. Bwana, hayo ni maneno ya Ezekiel Kamwaga ya juu ya mauzo ya jezi hizo ambazo waliweza kuzindua Ijumaa ya wiki iliyopita. Mimi niseme hii ni Talent Online TV, nikushukuru wewe ambaye umetenga muda wako kwa kutazama kile ambacho tumekuandalia. Sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme tu kwaheri.